Ukiachana na hayo ni kwamba shirika la utunzaji mazingira la NEMA limeanzisha msako wa vichinjio na viwanda ambavyo havijaafiki na kufuata utaratibu wa kuhifadhi mazingira. Takriban vichinjio vinne vya kaunti ya Bungoma vimefungwa kutokana na hali duni ya kudhibiti maji taka. Hebu na tupate taarifa hiyo pia.
Huku uhifadhi wa mazingira ukizidi kutiliwa maanani kaunti ya Bungoma na shirika la kutunza mazingira la NEMA, vichinjio vinne katika kaunti hiyo vimejipata matatani kwa uchafuzi wa mazingira na kutodhibiti maji taka ya vichinjio hivyo.
For the facilities that are being owned by the county government of Bungoma, that's the slaughterhouses, we have found them to be non-compliant as far as water regulations 206 are concerned. So we have in fact given them an order that they stop all the operations in those slaughterhouses till they manage to meet the permissible levels and the licensing regime.
Afisa wa NEMA Atoni Saisi amesisitiza kuwa vichinjio hivyo ambavyo havijaafikia na kufuata utaratibu wa kuhifadhi mazingira vitafungwa mpaka vitakapoweka mikakati thabiti ya kudhibiti maji taka na kupewa leseni ya kuendeleza shughuli zake.
It gives us no option other than to order the county government of Bungoma, which is also quite unfortunate, to close this facility till they meet all the conditions that we have put forth. One, that they carry out the analysis and do carry out mitigation measures so that this facility does not, like any other, does not pollute the environment. And after they have met the parameters, then they can apply for the license.
Kiwanda cha sukari cha Nzoia kimepewa siku 7 kuhakikishia kinaweka mikakati ya kudhibiti maji taka yake. Shirika la NEMA limewakashifu na kuwaonya wanaoendelea kutumia makaratasi ya plastiki zilizopigwa marufuku na serikali. Aidha, kama shirika wamehakikishia wakaazi kutumia mbinu zozote kukabiliana na hali yoyote ya uchafuzi wa mazingira. Wairimu Kimani, Look Up TV.